Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.
Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Nimeshakafiniwa mie, natolewa niswaliwe, umma umehuzunika, swafu witri zitimie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Wanibeba mabegani, kaburini nipeleka, sina hata la kufanya, nimeshajifia mie. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Inna lillah. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Nimefikishwa kaburini, nyumba yangu mwanandani, msiniache jamani, siwezi hapa kuishi. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Amali ndiyo muokozi wangu, si watoto wala mali zangu, wala si nyinyi marafiki zangu, nisamehe Mola wangu. Inna lillah. Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka?
Siku ile tumemfunga kama pipi. Wanateremka wenye kuteremka katika kabri lake, kisha wanasema wenye kuteremka pale, bismillahi ala millati rasul.
Inna lillah.
Elewana? Hapa pana usingizi. Hii ni safari. Hii ni safari yoyote itamchukua. Sasa Allah anasema innama tuwaffawna ujurakum, malipo ni siku ya Kiyama. Wewe fanya unavyofanya hapa duniani, cheza mchezo wote unaocheza, Kiyama ndio tutakuja kufufuliwa pamoja.
Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Yule atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi, huyo ndo amefaulu. Sasa tufanye lipi hapa duniani mpaka tuepukane na moto? Tufanye lipi hapa duniani mpaka tuingie peponi? Hiyo ndo kazi. Na hivi ninavyowaambia ndugu zangu, kuna maiti wengi wako makaburini huko, wanatamani angalau dakika waje hapa duniani. Wanatamani kama Allah anavyosema, wanasema rabbi rji'uni, rabbi rji'uni, rabbi naomba nirudishe kidogo, naomba. Au kama Allah anavyosema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almaut, toa sadaka zako mapema hapa kabla mauti hajakufikia. Aya hizi huwa tunazitoa wakati tunataka kuchangisha. Leo sina mchango, msishtuke, sichangishi, lakini nawakumbusha tu. Na nyinyi mnanijua nikija hapa mshazoea mimi naja kuchangisha, si ndio? Sasa leo tunazichangishia roho zetu mchango. Min qabli an ya'ti ahadakum, toa kabla mauti hajakufikia, toa. Unakuta kukiwa na mchango, mtu anazungusha mkono mfukoni, anauzungusha nusu saa nzima, watafuta nini huko? Yaani ana bunda la hela, anajua hii ni 10, anaiacha. Hii ni ngapi? 5. Hii ngapi? Juzi mimi kwenye mchango, Allah wasamee walioponifanyia hapa, sijui ni nani kaniwekea shilingi 10 ya Nyerere hapa kwenye mchango. Sasa kama ulikuwa hujui, umefanya bahati mbaya, unajua ni 500, Mwenyezi Mungu akusamehe. Na kama wafanya ni mchezo.
Wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, thabata 'an nabii sallallahu alayhi wasallam, imepokewa riwaya ya Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alipokuwa ameonekana, alipokuwa ameonekana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba akizika, basi wakajitokeza baadhi ya watu katika masahabi kwa wamekusanyika kwenye kabri. Kisha Mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, ya ikhwani limithli hadha fa'iddu, ya ikhwani limithli hadha fa'iddu, enyi ndugu zangu katika hali kama hii jiandaeni, enyi ndugu zangu katika hali kama hii jiandaeni. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akizika mmoja katika masahabi zake. Katika jambo ambalo napenda kulizungumzia katika eneo kama hili, ndugu yetu ambaye ameshatangulia katika mambo makubwa yaliyopo ndani ya Muheza hasa, lakini na maeneo mengine, anahitaji zile tofauti zetu tulizokuwa nazo, mambo yalijitokeza baina ya sisi na yeye, tumsamehe. Anahitaji msamaha sana. Asiwe ameondoka na yale mambo baina yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ikawa kuna na sisi tuna baadhi ya kero ndogo ndogo, kuna mwingine asema simsamehi mpaka siku ya Kiyama. Na kuombeni watukufu wa Islam, huyu ndugu yetu hapa alipo anahitaji sana msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tuwe ni sababu ya kumfanya hapa alipokuwa tumemlaza amelala sehemu nzuri, kwa sababu hakuna sehemu ngumu kama mwanadamu akiwa ndani ya kabri akianza usiku wake wa mwanzo. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika kuzungumzia masala ya mwanadamu kumsamehe ndugu yake, imekuja hadithi akisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana aula bil afwi mink, mimi nina haki zaidi kutoa msamaha kuliko wewe. Alikwenda akawekwa kwenye mizani yule mja, kisha alipokuwa amesimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaambiwa, e mja wangu, kitu gani wakitaraji kwetu? Akamwambia Allah, ni hayo uliyoyaona. Lakini mwisho amwambia, ya Rabbi kuntu afu anin nas, nilikuwa nasamehe watu mimi. Na Allah akamwambia, basi mimi nastahiki zaidi kusamehe kuliko wewe, muingizeni ndani ya janna, nimemsamehe. Kwa wale watu watukufu wa Islam, mimi nipo karibu na jiji la Muheza au nitasema sehemu ya Muheza, na nayatambua mengi yanayozunguka, na kwa sababu alikuwa ni dai, alikuwa na kero nyingi, bali inawezekana ameondoka Hata kuna wengine pia inawezekana kama ni furaha kwao. Na waombeni watukufu wa Islamu, hii jambo liondoke. Huyu ndugu yetu anahitaji zaidi msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi iwe ni sababu ya kuweza kumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kumuombea ni sababu naye kuja kuondoka ukapata watu ambao watakwenda kuombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nisiwachukulie muda mrefu, mwatoka mbali, lakini nawaombea wale ambao itakuwa wakunjue nyoyo zao, na mimi kwa tasema bila kutumwa, lakini namjua ndugu yangu alikuwa apenda kheri sana, alikuwa mpole. Kama kuna mambo mengine yametokea, basi ni mambo ya kibinadamu. Tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Allahumma thabithu bil qawli thabit, Allahumma thabithu bil qawli thabit fi dunya fil akhirah, Allahumma atu kitabahu bi yamin, Allahumma ya hayyu ya qayyum, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika an-nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika an-nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ahibati fillah, kama alivyotangulia ndugu yangu Dr. Fani kuelezea kwamba muhimu kwa wakati huu analolihitaji ndugu yetu ni kumwombea maghfira na thabati, na hili linakuwa kwako leo kulifanya, lakini itakuwa ni sababu na wewe kufanyiwa, kwa sababu mwanadamu wema anaofanya ndio unamrudia, na hakuna pahali ambapo pana mabadiliko kama hapa alipo leo. Na kila mmoja ajiulize, mkusanyiko huu kama alivyosema Imamu Ahmad, inajulikana tofauti ya Ahlus Sunna katika mazishi yao. Huu mkusanyiko mkubwa haungekuja ila kwa manufaa aliyokuwa nayo ndugu yetu, kwamba alikuwa ni mja ambaye ananufaisha, wa khairun nas anfa'uhum linnas. Basi na sisi ambao tumepata fursa bado ya kuishi, tuitumie fursa hii ya kunufaisha wengine, kunufaisha kwa dua zetu, kwa msamaha wetu, kunufaisha kwa mali yetu, kwa wakati wetu. Tuwe ni waja ambao tunajitibu, na njia moja ya kujitibu dhikrullah dawa wa dhikrun nasi da. Kumtaja Allah ni dawa na kutaja viumbe ni maradhi, ni ugonjwa. Kwa niaba ya familia ya ndugu yetu marehemu, nawaomba radhi nyote mliohudhuria, kama mlivyosikia, kama kuna tatizo lolote, kosa lolote, mumsamehe ili Allah naye awasamehe.
Amin.
Lakini pia kama kuna chochote katika dhima, basi sisi ni ndugu zake. Huyu ni mtoto wa hali yangu, mjombangu. Tumekuja na tutaipokea dhima hiyo insha Allah. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarafata ain wa aslih lana shu'unana kullaha. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma inna nas'aluka fi'l alkhairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin wa idha aradta bi'ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Fa ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin. Alhamdulillah.
Kwamba Allah ambaye ameumba mauti, angalia maneno ya Allah yalivyokuwa mazito, alladhi khalaqa, ameanza na nini? Almauta, mbele mauti, kisha uhai, lakini liyabluwakum. Allah ametuleta kutupima, ayyukum ahsanu amal, nani atafanya vizuri katika kipindi hiki kifupi cha maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta ash-shajara thumma tarakahu.
Mimi hapa duniani, huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajizungumzia yeye, anasema mimi sikuwa hapa duniani isipokuwa kama mtu ambaye anatembea kwenda safari, kisha akakuta kivuli cha mti akajipumzisha kidogo, kisha akakiacha akaendelea na safari yake. Huyo ni Mtume. Je, sisi tunafundishwa tuwe vipi? Mtume anatufundisha tuwe hivi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha mushahid, mtazamaji wa Al Mubajjal TV, tuko katika mazishi ya Fadilatu Sheikh Anwar Khatib maeneo ya Muheza kama ambavyo umekuwa ukishuhudia, na kwa sasa tuko naye Sheikh Ali Jumanne Said, tuko naye hapa katika matukio haya yanayojiri katika mazishi ya Sheikh Anwar Khatib. Sheikh, pole kwa msiba. Pole sana.
Tupoe sote, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shekhe, tumeshuhudia kile ambacho kimetokea katika msiba huu mzito. Mtazamaji na umma wa Kiislamu na jamii kwa ujumla ingependa kusikia unamzungumziaje Sheikh Anwar Khatib, alikuwa ni mtu gani?
Bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunamuomba Mwenyezi Mungu azza jalla amrehemu.
Amin.
Mimi na kwa jina naitwa Ali Jumanne Saidi, ni mmoja katika walinganiaji wanaolingania dini ya Kiislamu.
Tayib.
Sheikh Anwar Khatibu ni classmate wangu, nimesoma naye katika marhala ya Thanawia Kisauni kwa muda wa miaka 3. Kadhalika tulipata nafasi ya masomo kwenda kusoma Madina kwa pamoja, yani nafasi zetu zilikuja kwa pamoja. Ilikuwa mimi Ali Jumanne na Sheikh Muhammad Koko Anwar Khatibu na ndugu yetu Muti ambaye hakufanikiwa kwenda masomo, lakini sisi watatu tulikwenda na tuliendelea kuwa pamoja. Mimi nikaingia katika kitivo cha sheria, akaingia katika kulia ya dawa usuli din. Sheikh Anwar Khatibu ni katika ninavyomfahamu, kwanza nimefahamiana naye katika hii njia ya kusoma Kisauni. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda kusoma na kusomesha na kufanya dawa kama ambavyo nyinyi yani wenyeji wa hapa Muheza wanashuhudia. Kwa hivyo maisha yake yote ilikuwa ni kusoma na kusomesha. Alikuwa ni mtu mpole, ni mtu mvumilivu, alikuwa mkarimu, alikuwa mcheshi. Sheikh Anwar Khatibu alikuwa ni mtu anapenda utani, utani mzuri ambao hauvuki mipaka ya sheria. Kusema kweli tunasema mioyo yetu inahuzunika na macho yetu yanatoa machozi, wala hatusemi ila yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakika kwa kufarikiana na Sheikh Anwar tunahuzunika sana. Mwenyezi Mungu amrehemu yeye pamoja na ndugu yake ambaye alikuwa naye katika usafiri wakapata ajali, wametangulia mbele ya haki.
Amin. Amin.
Msiba huu unatupa mawaidha. Unafahamu, ukifiwa na mtu ambaye ni wa age yako au umesoma naye ama ulikuwa una ukaribu naye, hiyo inakupa message zaidi kwamba hilo lililomtokea yeye lilikuwa huenda ingeweza kuwa ni zamu yako. Imenikumbusha kwamba kumbe umri umemalizika, na imeniambia kwamba kwa mfano mimi ningekuwa niko katika nafasi ya Sheikh Anwar Khatibu, naona mpaka sasa hivi sijafanya kitu. Kwa hivyo kwa umri uliobakia natamani nifanye zaidi na zaidi. Kusema kweli msiba umenipa mawaidha sana. Mwenyezi Mungu azza amrehemu.
Unatuhusia nini jamii, lakini hata sisi ambao tunashuhudia tukio hili, nini tu unatuhusia Sheikh?
Ni kujiandaa na haya mauti ambayo yako mbele yetu. Hapa duniani ni mahala pa kupita, na hivyo ndivyo alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume. Huwa tuna malengo marefu, lakini kusema kweli dunia ni fupi. Ile dhana yetu ya kwamba sisi ni watu wa kuishi duniani na kila muda ukienda tunasema bado tuna muda, bado tuna muda, tuna dhana hii. Kusema kweli uhalisia hauko hivyo. Uhalisia ni kwamba sisi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma ana walidunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha, sikuwa mimi na hii dunia isipokuwa ni kama msafiri ambaye amepita kivulini, yani hapa duniani ni kama kivulini, akapumzika kwenye kivuli kisha akaondoka zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga mfano wa kivuli Kwenye kivuli hukai muda mrefu na ilhali wewe una safari, na kama utataka ukae muda mrefu kivuli kitakuacha, kwa sababu kivuli kinatembea. Kwa hivyo ima wewe uondoke ama kama utang'ang'ania kivuli kitaondoka.
Kiondoke.
Na akasema katika hadithi nyingine, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil, kuwa katika dunia kama vile mgeni ugenini. Mgeni ugenini huwa anachukua yale ambayo masurufi na mahitaji ambayo yatamfaa kwenye makazi yake ya nyumbani kwao, kwenye mji wao. Au abiri sabili, na anayevuka njia huwa asimami njiani, huwa ana malengo ya kule anakovuka. Kwa hivyo tusiwe na malengo marefu katika hii dunia. Kusema kweli, Mwenyezi Mungu Azza Jalla katika Qur'ani, watu ambao wamebakisha utajo wao ni wale ambao walikuwa wakijiandaa na akhera, na wala sio watu waliofanya vizuri sana katika hii dunia.
Dunia.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza Jalla atupe mwisho mwema na awarehemu ndugu zetu, atukutanishe na wao katika makazi ya milele.
Amin. Amin ya Rabbi.
Shukran sana.
Shukran sana Sheikh.
Barakallahu.
Barakallahu fik.
Shukran sana.
Kama ambavyo unaendelea kuyapata yale yanayotokea katika mazishi ya Sheikh Anwar Khatib, niko naye Al-Akhi Muhammad Matano. Sheikh Muhammad Matano, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, shukuru.
Pole sana msiba.
Tunasema asante. Allah ampe kauli thabit.
Inshallah. Tayib. Sheikh Muhammad, unamfahamu vipi Sheikh Anwar Khatib?
Naam, Sheikh Anwar, kama ulivyotangulia kumuita kwa jina hilo, kwangu mimi kwanza ni shekhe, lakini la pili mimi nimemuoa ndugu yake, kwa hiyo mimi ni shemeji yangu, na tangia niingie katika familia yao, wallahi tunaweza tukasema ameilea sana familia yangu, kwa maana ya mke wangu na watoto wangu, hadi mwisho wa umauti wake na uhai wake tumekuwa pamoja kama familia. Lakini vile vile nikizungumza kama familia ni kwamba tumempoteza kiungo muhimu sana. Tumempoteza kiungo ambaye alikuwa anaileta familia pamoja, anatuongoza katika misingi ya dini na sunna. Lakini kwa upande wa pili, Sheikh Anwar mimi nimefanya naye kazi kama ulivyotangulia kusema katika mainstream media, TV Imaan na sehemu nyingine nyingi. Kwa hiyo naweza nikasema ni katika walinganiaji wengi niliokutana nao katika umri wangu wa media, kuwa katika media fraternity, Sheikh Anwar amekuwa na perseverance ya hali ya juu, amekuwa na kujitolea kwa hali ya juu, anaweza akafanya mambo mengi sana kwa muda mchache kwa lengo la tu la kupeleka Uislamu. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie kauli thabit, amsamehe madhambi yake na amjalie kaburi lake ule miongoni mwa vyumba vya peponi inshallah.
Amin. Amin. Bila shaka tuna la kujifunza kutokana na Sheikh Anwari.
Shukrani sana. Kuanzia maisha yake ya mwanzo hadi anaondoka, tuna mengi ya kujifunza, sio kidogo.
Kwa muktasari, lipi ambalo tujifunze zaidi?
Kuishi na watu kwa wema na kusamehe, kwa sababu shekhe umri wake kwa uchache ni mfahamu, alikuwa akipambania sunna kwa muda mrefu sana. Kwa katika hali zile kuna misukosuko labda ilikuwa ikijitokeza hapa na pale, ndio maana umeona mashekhe kila anayezungumza, Sheikh Dr. Kahtani, Sheikh Hassan Ahmad na wengine wote wamezungumzia hilo. Kwa hivyo amekuwa akijaribu kuileta familia ya sunna pamoja, regardless kwamba huenda ikawa kunaonekana kuna mapungufu hapa na pale, lakini walilahi alhamd, tunashukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuleta jamii ya vijana wana sunna pamoja.
Shukran sana.
Afwan habib.
Unaangalia Al Mubajjal TV Tanzania, chemchemu ya elimu.